Ya kumwambia Nandy kwanza aache umalaya na aache kujichorachora mwilini mwake, anakuwa kama mwanaume vile. Hiyo kitu akijaniingia sana moyoni wangu.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa? Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi ni Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimewasogezea moja kati ya mavideo vixen ambao anafanya poa kwa hapa nyumbani kwetu. Na hapa namzungumzia Rose Queen bwana, au vipi? Ukimcheki mtoto amepoa, amekaa, nikaona so vibaya leo nimsogeze ndani ya televisheni za Benety Media tupige mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kuna subscribe, like na comment, tukometisha zaidi. Behind camera niko na director Zege. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Harakati zingine zinasemaje?
Ziko poa tu.
Ziko fresh kabisa.
Yeah.
Rose kama Rose. Rose Queen bwana.
Yeah, Rose Queen.
Ya moja kati ya mabimdada wenye sura nzuri sana hapa nyumbani kwetu.
Kawaida.
Kawaida. Ya mara nyingi waga nikikutana na Rose ni mtu waga wa kutabasamu sana. Waga hiyo iko vipi kwanza?
Ni kawaida yangu kutabasamu.
Kawaida ya kutabasamu.
Yeah.
Ya kwanza vipi siku yako ya leo iko vipi?
Siku yangu ya leo iko poa tu, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Au sio? Ya tuanze kwanza kukupa pongezi ya kazi zako bwana, au vipi? Rose ni moja kati ya mabimdada ambao amekuja kwa kasi sana kwenye sanaa, au vipi? Labda unaweza kuambia mashabiki wa Benety Media na watu ambao waga wanatufuatilia, kasi hii hapa ya Rose inatokana na nini?
Ni vile tu gisi navyoenda viral, lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea, ni vile gisi napenda kazi yangu na ndio maana naenda viral.
Yeah. Kwa sababu ya upendo mwingi wa kazi yako ndio maana unakupeleka mbele zaidi.
Yeah.
Au sio? Ya, before hapo kuna mabimdada wengi ambao walichipukaga bwana, vipi? Na wakaja wakazima bwana. Sasa hivi tunamuona Rose. Vipi, labda kuna tofauti gani wa Rose ambao amekuja nao na mabimdada wale ambao walikuwa before?
So unaona kila kitu kienda nacho haraka utafeli na utaanguka, lakini ukienda kitu taratibu, anasemaga kitu kizuri hakihitaji haraka. Ya, ndio hivyo.
Au sio?
Niko nacho taratibu na nitafika ninapotaka.
Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Ya, tuzungumzie kwanza moja kati ya kazi ambayo tulianza kumuona Rose bwana akiwemo ni moja kati ya kazi ya Franksio, ilikuwa inaitwa Salima. Labda ilikuwaje kwanza mpaka Rose akakutana na Franksio?
Si mambo ya kazi tu, ananitafuta nini, Rose uko wapi? Kuna kazi moja mbili tatu nataka tuifanye. Ndio vile akanitafuta tukafanya kazi.
Kazi.
Yeah.
Ya vipi Franksio amedondosha mtonyo kweli mzuri pale sasa hapa?
Haiwezi kakosa. Maana si ni kazi inahitajika hela.
Ya, labda ni vitu gani ambavyo waga Rose anavipenda sana akiwa tu nje ya kazi yake bwana, akiwa labda nyumbani amepoa ametulia sehemu kama na hizo?
Na mambo mengi ya kufanya tu. Ila so haja nyinyi kufahamu.
So sifahamu. Tunataka tujue kwa sababu ukiingia kwenye star tunaanzia kwenye ukucha mpaka kwenye unywele, vyote tunataka tuvijue.
Ni vitu vya kawaida kwangu sana, maana mimi kwanza tuseme kupendeza ni kitu kadogo sana kwangu, maana napendeza muda wote nikitaka. Yeah, lakini kuhusiana na hayo mengine nayajua siri yangu, nayajua mwenyewe.
Ya, na moja kati ya maneno ambayo waga yapo mtaani ni kwamba kuwa Rose ni moja kati ya wanawake ambao hawanaga kiburi sana, na tunaelewa kuwa mabimdada wengi tu akijigundua bana, mimi na sura nzuri au mimi nishaingia kwenye ustaa, waga wana kiburi sana. Kwa nini iwe kwa Rose?
Si unajua kiburi kwanza ni kitu ambacho ni mtu alikutaniwa nacho. Kwanza isitoshe mimi sinaga kiburi toka zamani, sijawa mtu wa mtandao, sijawa star. Yani sijazoea kuwa na kiburi, yani ni kipaji changu mimi kuwa free na kila mtu. Na kwenye haya maisha yetu ya sanaa ukitia kiburi utafeli, unaweza ukafeli na ukaendelea mbele, maana ni vitu viwili tofauti. Rose anaga kiburi.
Anaga kiburi.
Yeah.
Ya, na tuzungumzie ili hapa bwana, au vipi? Ya, mara nyingi waga tukiona kwenye mapati, kwenye masherehe, waga tunamuona Rose yuko bambam sana na Dick Real. Na maneno mengi waga yanazunguka mtaani bwana, au vipi? Tungependa waweke wazi, kati ya Dick Real na Rose bwana, kuna kipi ambacho kinaendelea?
Diki ni brother yangu, rafiki yangu, kaka yangu, ndio hivyo. Ndio maana nakuaga na Benety sana mambo kama nayo.
Ndio maana kuga Benety sana naye. Au sio? Ya, na labda ni kitu gani ambacho waga unakiona kimekuvutia sasa mara nyingi kwa Dick?
Naweza nikasema Diki yuko tofauti na wasanii wengi hapa kambini. Diki yuko tofauti sana na wakaka zetu hapa nyumbani kwetu. Ndio maana Diki kwanza ni mtu wa kipekee.
anaga baya na mtu, yuko simple. Ndio maana na mimi nikajikuta ni mtu simple, nikaamua kuungana naye maana si wawili ni watu simple.
Au si?
Yeah.
Ya, na taarifa nyingine ambayo waga ipo mtaani ni kuwa Rose waga anaenda kwa Diki mara nyingi sana, waga anatafuta nafasi naye awe msanii wa kuimba. Labda hii nayo unaweza ukawaelewesha nini mashabiki waelewe?
No, kwanza mimi sina ndoto ya kuimba. Ila naendaga kwa Diki kwa sababu mara nyingi nikimisi kupiga naye story namfuata, au naye akimisi kupiga naye story ananifuata. Ndio vile naendaga kwake napiga naye story, mambo mengine anaenda. Yeah.
Ya, twende kwenye hili hapa la wazazi bwana, au vipi? Ya, wazazi wengi waga wakimwona mtoto wao sasa mtoto wa kike bwana, au vipi? Msichana akiingia kwenye sanaa waga wanamsumbua sana. Hii kwa Rose ilikuwaje kwanza kwa wazazi wako?
Naweza nikasema mpaka sasa bado ananipiga vita tu. Yeah, wazazi hawawezi wakakosa kupiga mwanao vita, tena isitoshi mwanamke. Kama binti natakiwa nipige vita sana, maana hakuna mzazi wa mtu ambaye anafurahiaga mtoto wake aliyemzaa kwa malengo fulani aje aharibike kwa sababu ya vitu vya dunia. Wananipiga vita sana. Ni vile tu jinsi ndio hivyo tu wananipiga vita.
Au sio? Labda hujawahi kukaa nao chini ukawaeleza mimi ni kazi ambayo naipenda na nataka nifikishe malengo yangu, vitu kama hivyo, hujawahi kukaa nao chini?
Nishawahi kukaa nao nikawaambia, lakini hawajawahi kunielewa hata siku moja.
Hawakuelewa. Kwa hiyo hapo Rose waga anafanya kazi, lakini upande wa wazazi bwana hawajaridhia Rose kufanya kazi hiyo bwana.
Ya, hawajaridhia kabisa.
Ya, na mara nyingi mabinti wengi wakiingia kwenye kazi hizi hapa za sanaa au vipi, waga wanaitwa majina mengi sana au vipi? Ya, ishawahi kutokea kwa Rose kuitwa malaya katika kazi hii?
Ya, ishatokea sana tu. Nasoma mara moja, ila si unaona kwenye maisha ukikuwa unataka kitu fulani hivi, lakini sasa ukiangalia mtu fulani kasi, yani watu kasema wakasema kitu fulani nini nini, ukiangalia maneno ya watu aise utafeli, lakini ukiangalia kipi roho yako inapenda utafika mbali tu na wenyewe watashona mdomo. Kwa mimi sijali.
Au sio?
Yeah.
Ya, na upande wako Rose bwana au vipi? Naelewa wewe ni binti. Ya, na mabinti wengi, ili hapa ni swali ambalo wengi wanaweza wakanitolea comment hapo kwenye comment. Kiupande wa mtoto wa kike hivi ukiitwa malaya waga unajifeel vipi?
Kwa kweli najisikiaga vibaya sana. Maana hakuna mwanamke ambaye anaweza akataka kuitwa malaya. Sema tu wanaita hizo jina kwa sababu ya hizi kazi zetu sio kazi nzuri. Kwanza ni kazi ambayo tunazipenda, lakini sio kazi za heshima kivile. Ndio maana tunaitwa hivyo. Kwa tunakubaliana kwa sababu ni kazi ambayo tunaipenda. Yeah.
Vitu kama na hivi.
Yeah.
Ya, labda unawaambia nini wale wote ambao waga wanaita ama video vixen malaya au mtoto wa kike wote yule ambaye akiingia kwenye sanaa waga anamuita malaya, unawaambia nini?
Kwanza ni kitu ambacho hawakijui tu. Sio kwamba kukua kwenye video kwa msanii ndio unakuwa malaya, hamna. Kuna wanawake ambao yuko kwenye sanaa lakini anajiheshimu, anafanya mambo yake, yani yako vizuri tu na ana mwanaume mmoja. Huyo sio malaya, ni kazi tu ndio inamtambulisha kwa jina hilo, lakini wasiseme hivyo, wanatumiza sana.
Anaumiza sana.
Yeah.
Poleni sana bwana.
Tushapoa.
Au sio? Bani, hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo kwenye exclusive interview niko na Rose Queen. Tunazidi kupiga mastori mengi mengi tu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama unasababu ku like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media, au vipi? Twende na hili hapa bwana, au vipi? Ya, moja kati ya kauli ambayo tuliwahi kufanya kipindi na kijana mmoja bwana Malume, akatuambia kuwa mabinti hapa nyumbani kwetu waga wanatamaa sana, ndio maana waga wanazalia nyumbani. Swali kwako binti, neno hili hapa lipo sahihi au vipi?
Ya, kwanza naweza nikasema alipo sahihi. Maana wabinti wengi hapa nyumbani kwetu wanatamaa sana. Wanatamaa sana, ndio maana tunazalia nyumbani. Ila akijipanga, tukiachana na mambo ya mtandaoni, akijipanga na kukaa chini, anatafuta kipi cha kufanya tofauti na mtandaoni. Aweze akazalia nyumbani, anaweza akawa na tamaa kwa sababu atakuwa anapata kidogo kidogo. Lakini huyo kaka yupo sahihi sana kusema hivyo.
Lipo sahihi.
Yeah.
Mpe hongera zake.
Hongera we kaka.
Au si? Ya, na tuzungumzie hili hapa lingine bwana, au vipi? Tulifanikiwa kupiga mastori na Nandy bwana. Tukamwambia moja kati ya mabimdada ambao alikujaga vizuri pale before Nandy alikuwepo, ila sasa hivi kuna bimdada ambaye nao amekuja vizuri, na hapa kuna Mary Mashepu, afu hapa kuna Rose Queen bwana, au vipi? Tukasema hawa ni mabimdada ambao sasa hivi wanakuja vizuri kwa hapa nyumbani kwetu. Labda una lipi la kuambia? Akakwambia kuwa waache mambo ya kimitandao mitandao, wafanye kazi, au vipi? Labda unaweza kuzungumziaje kauli hii hapa ya bimdada Nandy?
Yupo sahihi, naweza sema naye yupo sahihi kwa upande fulani.
Kwa sababu tukiachana mambo ya mtandaoni kuna maisha mengine. Kwanza nasema kwa upande wangu mimi ni mtu wa mtandao sana, lakini hapa nyuma pazia kuna kitu kinajificha. Mimi na mambo mengi tu yanayoniingizia kipato tofauti na sanaa. Kwa wanapokuwa kuna muda wa kukaa na nini mtandaoni huko nafaa kazi kwa sana, lakini kumbuka huku nyuma kuna kitu fulani unatakiwa ufanye ili usiwe na tamaa. Yeah.
Ya, na hapo ulituambia kuwa kuna mambo mengi ambayo anafanya kuingiza kipato. Tungependa kujua kazi pekee ambayo Rose waga anaifanya inamuingizia hela bwana. Mpaka kwenye sherehe za bidobido anaenda kutoa vitu vya malaki ngapi kupeleka mbele.
Kwa nikasema si unajua kutoa ni moyo, lakini mimi na kitu fulani kinaniingizaga hela.
Yeah. Kazi hiyo ndo tunataka tujue, kazi ya Rose ambayo waga inamuingizia hela. Tukimwona tunasema Rose ameshine. Tunataka tujue leo sasa kazi hiyo hapa.
Mtaijua ila sio leo.
So leo. Kwa nini sasa?
Mtaijua. Ipo siku mtaijua, maana sio kazi mbaya, ni kazi nzuri sana na kila mtu anaifanya hapa kwetu kambini. Lakini mtaijua kazi yangu. Ni kazi ambayo inanitia mimi nipendeze. Yaani muda wote nikitaka nafanya chochote kile ninachokitaka mimi. Hata kwenye sherehe yako unaweza kanialika nikatoa hata zaidi ya milioni 1 kwa sababu hiyo kazi yangu inaniingizia hela nyingi sana.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Ya, na hiyo kazi ndo tunataka tuijue bana. Tunataka tujue kwa sababu gani mpaka kazi ambayo inamuingizia mtu hela nyingi sana mpaka inafikia hadi hatua akifika kwenye sherehe anatoa milioni 1. Hiyo ni kazi tishio. Mashabiki wa Rose wangependa kujua bana.
Mashabiki zangu wasijali, watajua hiyo kazi tu. Soon hapa wataijua, la bado haijajulikana sana.
Hajajulikana sana. Ya, na moja kati ya kauli ambayo alitumia tena Bimdada Nandy alisema kuwa usinilinganishe mimi na mademu hapa nyumbani kwetu kwa sababu mimi waga nafanya kazi na nikitaka leo niingie dana naingia.
Yeah.
Au sio? Usinilinganishe mimi au vipi? Tukaona kwako Rose bwana. Vipi? Tunaweza tukakukompea wewe na Nandy?
Naweza nikasema tupo sawa sawa na muda mwingine nikamzidi. Maana hata mimi na uwezo kutoka hapa sasa hivi nikakatia tiketi na nikaingia Dar es Salaam popote pale nikitaka. Maana kinachotuma mtu anafanya yoyote kiburi ni hela. Ya, ni hela. Kama ukikuwa na hela kila kitu utaweza.
Taweza.
Hata Katari unaweza ukaenda kwa sababu una hela.
Au sio?
Ya, mimi nikitaka hata sasa hivi naweza nikaenda kwa sababu na hela.
Nakubali sana.
Asante.
Ya, na hapo ulisema kuwa kuna vitu fulani vingine ambavyo unamzidi. Labda tungependa kujua ni vitu gani ambavyo Rose amemzidi Nandy bwana.
I say, namzidi vitu vingi la.
Kama vipi?
Kwanza mimi ni mrefu kuliko yeye.
Ya.
Mimi na shepu.
Ya.
Afu sasa mimi ni mzuri kumzidi.
Au sio?
Ya, ila kwenye hela hapo tunaweza tukakuwa sawa sawa, nikamzidi pointi hata 10.
Pointi hata 10.
Ya.
Kwa hiyo hapa hela ipo hapa kwa Rose bana.
Rose bana. Naweza nikashinda na njaa ila siwezi nikalala na njaa.
Unaweza ukashinda na njaa ila kulala na njaa kipengele.
Hiyo haiwezekani. Hela zipo. Sitaki kujionyesha tu kwa sababu nikikuwa na hela ndio nijitetee, hela zipo.
Ya, labda kuna utofauti gani wa Rose na mademu mwingine hapa nyumbani kwetu bana?
Mademu hapa nyumbani kwetu sometimes wengi hawajaliwagi. Kwa sababu akijikuta na brand tu kidogo, yani siku mbili tu anavimba na sahau cha kufanya huko nyuma. Ila cha kuwashauri tu watafute kipi cha kufanya ili wasizalie sana nyumbani.
Au sio?
Yeah.
Ya. Watafute cha kufanya
Ili wasizalie sana nyumbani.
wasizalie sana nyumbani au vipi? Labda una cha kuwashauri chochote tu kile kuhusiana na wao kuzalia nyumbani.
Kinachotuma wazalie nyumbani, kwanza cha kwanza ni tamaa. Cha pili hawajielewi, hawajipangi nini cha kufanya. Si unaona kwenye maisha. Si unaona kwanza mimi kwa sasa hivi sijazalia nyumbani kwa sababu najipanga kimaisha. Kwa sababu nikitaka kuzaa naweza nikazaa, hata nikisema nizalie nyumbani. Najua nikizaa huyo mtoto wangu hata mwanamke akikataa nitaishi naye vipi? Lakini wadada hapa kwetu wanazaa sasa hawajui kama watafanya nini. Anakosa hata 500 kununua pedi ya mtoto. Kwa wachane hivi vitu. Wakae sehemu moja watulie, waangalie nini cha kufanya.
Wapambane.
Wapambane.
Au sivyo?
Wapambane sana, waangalie nini cha kufanya.
Ya, labda wewe ukimwona singomaza bwana, waga unamchukuliaje kwanza?
Ningemwona single mother mimi namchukuliaga yaani mtu wa kawaida sana tu. Namuonaga tu yaani sijui yaani namchukuliaga hivi moja vimoja hivi si wengine muelewa. Ndio hivyo. Sasa nikasema maana wanaweza kachukia ndio hivyo. Nawasikia huruma sana.
Unasikia huruma sana au vipi? Neno tele kwa Bibi Dada Nandy bwana.
Cha kumwambia Nandy kwanza aache umalaya. Na aache kujichora chora mwilini mwake, anakuwa kama mwanaume vile. Hiyo kitu akijaniingia sana moyoni wangu.
Huo ndio ushauri mkubwa ambao umempa Nandy bwana.
Aache umalaya, aache kujichora chora mwilini matatu, yani ashakuwa matatu mumote. Yeye sio mwanaume, akumbuke sio mwanaume. Yeye ni mwanamke. Achane na hayo mambo, akiachana na hayo mambo atajua nini ninachokimaanisha.
Au sio? Ya neno lote kwa mashabiki wa Benety Media na pia neno lote kwa wale wote ambao waga wanapenda kazi za Rose bwana.
Yeah. Cha kuambia tu wazidi kutufuatilia, wazidi kutusupport na kutusogeza nyuma zaidi sana. Ya ndio hicho tu.
Hayo ndo maneno yako bwana.
Yeah.
Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa ulikuwa na mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo kwenye interview nilikuwa na Rose Queen bwana, na tulipiga mastori mengi tu, tulipekua faili mbalimbali za hapa nyumbani kwetu bwana. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una sub, ku like na comment ili wa kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media. Behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.